Mambo vipi? Kama kawa, nipo kitaa hapa, nipo jobu na washikaji ambavyo nawaona na nimekuja kubonga nao. Unajua wanasema kwamba mwanaume asifiwi kula, anasifiwa kazi, na hapo washikaji wanapiga kazi. Ushawahi kuziona mpanga kama hizi ambazo wanazifanya, lakini hawa ambao unawaona ni mtu na mwanawe, kwa maana kwamba baba na mtoto, like father like malizia wewe. Sasa ngoja pia nibonge nao kwa dakika mbili au moja, nijue stories zimekuaje, yani imekuaje kwaje hivi. Na mimi kwamba kuna kitu ambacho tutakipata hapa. Mzee, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa show ni aje mwanangu, au sio?
Kama kawa. Good kabisa. Eh.
Huyu mdingi ongo.
Eh, kweli.
Ah? Sawa, unaitwa nani?
Naitwa George.
Au sio?
Eh.
Sawa, Faza, hebu sogea kidogo tupige story hapa mwanangu. Ni aje mzee wangu?
Kama kawaida mzee wangu.
Au sio?
Amani kabisa.
Una jasho wenyewe ni mwanangu.
Kama kawaida ndio ilivyo.
Mbona kama umetenga sana hivi, yani umekatika katika hivi.
Hamna, kawaida tu, mazoezi madogo madogo.
Alafu huwa angalia, hebu fanya hivi. Angalia, nyosha nyosha hivi aone kule. Yo, angalia hii. Angalia hii kitu hii mzangu hii, eh. Noma sana mzangu. Mambo vipi lakini?
Kama kawaida.
Harakati ni aje?
Kama kawa.
Naona upo jobu hapa, au sio?
Tunapambana pambana hapa.
Bwana hongera sana bwana.
Nashukuru sana.
Au sio eh? Sawa. Watu wataka kufahamu kwamba kwanza naongea hapa ni nani kwa wakati huu?
Hapo naongea na Ayubu Omari.
Ayubu Omari ambaye ni mkazi wa Dubai na Chingwea na Chibebe.
Dubai. Yeah. Na Chingwea. Na Chibaby.
Umetisha. Huyu ni dogo wetu eh?
Ni kijana wetu.
Au sio? Ana miaka mingapi huyu?
Huyu ana miaka wastani miaka 22.
Sitaki wastani, ana miaka mingapi?
Ana miaka 22.
Miaka 22. Amezaliwa mwaka gani?
Huyu amezaliwa 2000 na
Ah, hamna, wewe niambie, ana miaka 22. Amezaliwa mwaka gani?
Nimepitiwa kidogo.
Eh?
Nimepitiwa kidogo.
Sawa, ni kijana wetu wa kwanza, au sio?
Ni kijana wetu wa kwanza.
Sawa, nyote mnapiga kazi kwa pamoja hapa. Hii imekwaje kwaje hivi? Yaani baba na mtoto wako pamoja hivi, alafu kuna mbanga namna hiyo nafanya na kwaje?
Kawaida tu kwa sababu ni harakati. Harakati.
Sawa. Mzee, una level gani ya elimu?
Ni form 4.
Form 4. Umehitimu mwaka gani form 4?
Form 4 nimehitimu 2011.
2011. Shule gani ilikuwa?
Ilikuwa ni Namatula Secondary School.
Ah, kumbe umesoma hapa pana Matula, pana Chingwea.
Na Chingwea.
Nakumbuka mara ya kwanza uniambia kwamba mambo ya proper na improper.
Yeah.
Proper ni nini na improper ni nini?
Unavyozungumzia proper behavior ni behavior ambayo yani kwamba jamii inakubaliana na wewe katika matendo yako ambayo unayoyafanya. Na unavyozungumzia improper behavior ni matendo ambayo yani ni si sahihi.
Ah.
Mfano kama wizi, kukuta ndizi za watu mara umekwapua nini.
Hiyo ni proper au ni nini?
Hiyo ni improper, improper, improper.
Ah, kumbe ni improper.
Yeah.
Sawa, mimi nataka uniambie kuna kipande kidogo cha discussion cha chumvi wanauza shilingi 500. Huku kwenu wanauzaje? Kile kipande kidogo cha discussion kile cha chumvi.
Huku ni 300.
Ah, kile kipande cha discussion kile cha chumvi.
Yeah.
Ah, kumbe kipande cha discussion cha chumvi ni shilingi 300.
300. Yeah.
Oya mzangu, orange ni juisi ya aina gani?
Orange ya matunda.
Matunda ya aina gani?
Kama vile apple, parachichi, na mengineyo.
Orange ni matunda kama vile apple. Kwani apple ni nini?
Apple. Apple ni jina tu.
Ah, kumbe. Sawa, elimu yetu ya elimu ni kiwango gani mzangu?
Mimi form 2.
Form 2. Mbona kama umekata katikati hivi? Kwa sababu gani?
Ndio. Kutokana na mazingira nikawa na nyumbani, ilikuwa sio poa, afu wazazi nilikuwa nawatabisha sana.
Au sio? Sawa, utuambie mzazi huyo hapa tuko naye hapa. Utuambie ulikuwa unawatabisha kwenye nini?
Lakini vitu vya michango vya shuleni. Ehe.
Kwa mzee alishindwa kugharamia zile vitu nini?
Hapana kushindwa, ila japo majukumu yalikuwa mengi yamenizidia sana.
Au sio?
Ehe, kama kwa mimi kijana wake nilimuonea huruma sana.
Kwa hiyo ulivyoacha shule pale nini mdingi ya kumind wala nini?
Hamna kumind, nikaenda kujiunga kiwandani, nikapiga kazi, nilivyomaliza kuhitimu ile kujua kufanya kazi, kaona basi hapa nijipambana ili nitafute na mimi nipate ofisi yangu.
Au sio? Sawa mwanangu. Mimi nataka nikuulize kitu kidogo tu hivi. Hivi una mke?
Mke sina, ila na mpenzi.
Ila una nani? Una mpenzi. Anaitwa nani huyo?
Huyo anaitwa Bishada.
Tuangalie pale, tuangalie pale. Anaitwa nani?
Bishada.
Bishada. Wa hapa hapa na Matula ama na kawapi?
Anakaa Tunduru.
Tunduru ya leo hapo kati hapo.
Hapo kati hapo.
Ulimpata mwaka gani huyo?
Huo na mwaka naye wa kwanza huo.
Au sio? Mdingi anajua.
Ndinge anajua.
Sawa mwanangu, mimi nataka uniambie kitu kimoja, au siwe? Kule kwetu kwa maeneo ya California kule nini Lindi, Mtwara, kuna baadhi ya vitu wanavyouza wanaita tunasema kwamba wanaita asembo. Sijui kama unaijua asembo, wanauza kwenye maduka, baadhi ya maduka. Huku kwenu asembo wanauza kwa bei gani?
Asembo hakuna wanaouza.
Huko hawauzi?
Eh.
Haipatikani bidhaa hiyo?
Haipatikani hiyo.
Kwa hiyo inakopo ni nini hiyo?
Asembo mstarini.
Kumbe asembo ni mstarini.
Eh, muda.
Kwa hiyo hapauzi uongo.
Hapauzi.
Bwana sawa, umetisha mzee wangu, au sio? Lakini umeniambia orange ni matunda kama ya apple.
Ehe, na parachichi.
Orange hiyo. Sawa mzee wangu, bana mimi nikushukuru mwanangu, au sio? Lakini mbona umekata sana mzee wangu, shida ya siri ni nini? Tizi au?
Kawaida tu.
Unapiga hizi kidogo?
Hamna, sipigi ngumi.
Au sio?
Eh.
Ah, mwanangu umekatika kinoma noma.
Ipo tu kama defense, yani self defense.
Au sio? Kama mtu anakuja wawili watatu hivi unaweza kwa kata.
Ah, kawaida tu kwa sababu adui anapokukaribia ndio unajua jinsi ya kupambana naye.
Ah.
Eh, kawaida.
Sawa. Mimi nataka hebu hii tuache hapa kidogo hii kwanza. Hii sana hii tuache hapa kidogo hivi. Alafu nataka tuweke hivi yani mambo vitu viche fulani. Alafu tuangalie pale kwa pamoja tuone namna gani ambavyo vitu vimekatika. Tusogee kwa hapa kidogo. Hapa tu hivi. Hapa tu hivi, hapa tu hivi. Au sio? Mzee umekatika kinoma noma, ni jembe ili uongo. Mzee angalia hiyo. Dume hilo. Irudie tena. Tuoneshe mbili tatu tuone zimo. Bwana fresh mzee wangu, au sio? Pamoja sana bana. Sasa mimi nikuache mwanangu, au sio? Umetisha mzee wangu. Sema nini? Aikisha shemeji haipati, kazi ngumu mwanangu, au sio? Au ni haki yake kuipata?
Ah, haki yake kuipata.
Kwa hiyo unampa yote
Eh, hapana, siwezi kumpa yote.
Poa poa. Sasa mbona kama na mwanangu, hii ni nini umeandikaje hapa?
Ah, hapo. Hapo ilikuwa tu nani?
Hebu geuka kwanza waone washikaji pale. Ni nini?
Hiyo. Hiyo ni nembo tu ilikuwa.
Ah, uliandikaje hapa?
Hapo, hamna, hapo kuna nembo fulani tu nilipenda. Ehe, ndo maana nikaichora.
Sasa mwanangu, mbona kama mnakatika sana hivi? Unapiga gym nini?
Hamna, juma la moja moja tu. Ila mazoezi na kwa sana kama vile mpira.
Na mangapi unapiga pale?
Pale napiga namba 7.
Kwa bado unaendelea kucheza uongo. Timu ya Namatula.
Eh.
Basi sawa, mimi nikushukuru mwanangu.
Haina shida.
Pamoja mwanangu. Sema nini? Zingatia hiyo.
Au sio?
Hii zingatia ikifua hiki mwanangu hiki, au sio?
Fresh.
Noma sana ja.